Salimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Joel Complex na TLM. Siku ya Jumanne na Jumatano tumekuwa na huduma kuanzia saa 1 mpaka saa 3 na kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Tumekualika hapa kanisani na Mungu aendelee kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tena ningetaka nikupatie namba unaweza tumia kusponsor the program, kutuma sadaka yako na hata kutuma prayer request yako, na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema. Namba ambayo unaweza tumia ni hii: 0722 61 59 90, 0722 60 61 59 90 au 0722 26 63 13, 0722 26 63 13. Ya mwisho ni 0722 81 29 74. Ukitumia hizo namba, Mungu enda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wakati huu Baba, tunakabidhi kila mmoja mikononi mwako, kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa. Tunaomba unyoshe mkono wako wa neema na huruma tunapoenda kusikiza neno lako. Tunaalika malaika wako wa kibali na utakaso. Tunaomba Bwana wa majeshi, ili neno likashuka na likatimiza makusudi na lengo lako juu ya maisha ya kila mmoja. Mnenaji wa neno, tunamuombea mafuta ya Roho Mtakatifu, ufunuo na ufahamu kutoka kwako juu mbinguni. Tumekataa kila upingamizi na tumekemea kila roho za shetani. Tunaomba Bwana kibali na baraka ishuke kupitia neno, katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri tunapokaribisha Dad. Karibu sana.
Nani amekuambia ukae chini? Simama. Unapenda kukaa chini haraka sana. Niliwaambia haraka mingi, ungekuwa unakimbia hivyo ungekuwa Amerika. Haya, nataka kwanza tupigie mchungaji makofi mazuri. Haya, namba 2, nataka ujipigie makofi mazuri. Namba 3, nataka tupigie Bwana Yesu makofi mazuri ya shangwe na haleluya. Thank you very much. Sasa pata nafasi ukae chini. Mnapenda kukaa chini haraka. Haya, inua Biblia yako, inua Biblia yako juu. Inua Biblia juu, nataka Biblia, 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 Biblia. Kama una Biblia na uko kiti ya mbele, utoke kiti ya mbele uende kiti ya nyuma, kwa sababu watu ya mbele, ukikaa na mtu mbele na amerogwa, utarogwa. Sema hii neno la Bwana ni mkate wa uzima wa milele. Sema hii neno la Bwana ni taa inayomulikia miguu yangu. Sema hii neno la Mungu ni upanga wa kumkata shetani. Sema hii neno la Mungu ni nyundo ya kugonga shetani kichwa. Sema hii neno la Mungu sitaionea haya, ni nguvu ya msalaba, ni nguvu ya msalaba. Hii neno liwe na wingi katika moyo wangu, katika jina la Yesu. Haya, thank you very much. God bless you. God bless you. Mungu awabariki. Niko na furaha asubuhi ya leo kwa sababu ya Mungu kuniamsha, kunipa nafasi hata ya kusimama hapa, hata kuwaona na hata kuona siku ya leo tarehe 21 mwezi wa Novemba sio jambo la kawaida. Ni wengi walipenda kuona siku kama leo, ni wengi wangependa kufikisha wakati kama huu, lakini Mungu hakuwapatia neema na nafasi hiyo. Wewe ambaye Mungu amekufikisha na hiyo nafasi, umshukuru Mungu na umuinue. Kuwe kuzuri, kuwe kubaya, kuwe kuna pesa, hakuna pesa, kuwe kuna mambo imeharibika, haijakaa vile ungetaka ikae, ndoa imeharibika, kilio kimekuwa kingi, lakini shukuru Mungu kwa sababu ya uhai ambaye amekupatia. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mpigie makofi kwa sababu ya uhai peke yake. Unajua ni vyema kumwambia Mungu ni asante kila wakati. Kuwe kuna chakula, kuwe hakuna, kuwe kuna kiangazi, kuwe kuna mvua, saa yote Mungu ni mwema. Ambia mwenzako Mungu ni mwema kila wakati. Mwambie Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Na umwambie Mungu habadiliki.
Ni yule jana, leo na hata milele. Amina. Ningetaka tuingie katika maandiko na tuingie katika Biblia, na siku ya leo nataka nifundishe, na leo nimekuwa nikisema zingine sikibii, lakini nakuta nimekimbia leo sikibii. Nataka niongee mambo katika, niseme geuka. Ambia mwenzako geuka. Mgeuka. Mwambie ujumbe wangu leo ni geuka. Kwa sababu umetembea sana. Umetembea sana na ile njia umepitia au yale mambo umepitia haipelekani na vile Mungu angetaka. Umetembea miaka mingi, umelia miaka mingi, umetafuta miaka mingi, lakini sasa geuka, kwa sababu Mungu anataka tugeuke. Ambia mwenzako geuka.
Geuka.
Na ukigeuka utafakari. Ambia mwenzako tafakari.
Tafakari.
Na ujirudie. Mwambie, ambia mwenzako hebu jirudie.
Hebu jirudie.
Hebu jirudie.
Hebu jirudie.
Basi nataka unisomee kitabu ya Kumbukumbu la Torati 2 kuanzia mstari wa, tuanze moja au ya mstari wa pili. Anza tu mstari wa kwanza ikiwezekana, lakini mstari wa pili ndio nilikuwa nataka. Fungua Biblia yako. Kumbukumbu la Torati, ndio Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy. Deuteronomy haiko mbali sana. Umefika Pastor Mathenge?
Ndio.
Nisomee tafadhali.
Deuteronomy chapter 2 from verse 1. Kisha tuligeuka tukasafiri jangwani kwa kupitia njia ya bahari ya Shamu kama Mwenyezi Mungu alivyoniambia. Tulitangatanga karibu na mlima Seiri kwa muda mrefu.
Bas, fikisha hapo kwanza. Tulitangatanga. Ambia mwenzako nimetangatanga.
Nimetangatanga.
Ambia mwenzako geuka.
Geuka.
Umetangataga ya kutosha.
Umetangatanga ya kutosha.
Mwambie sasa geuka.
Sasa geuka.
Mwambie hii wakati wote wa corona nimetembea sana. Mwambie nimetembea sana.
Nimetembea sana. Nimetembea sana.
Lakini sasa Mungu amesema nigeuke.
Nigeuke.
Maandiko imetuambia ni wakati wa Israeli walitoka mji wa Misri. Na walipofika, maandiko inasema walipofika katika mlima wa Seiri, Mungu akatokea mtumishi wake na akamwambia mumetagataga sana. Watu wa Israeli walikuwa wametagataga kwa sababu ile safari walitembea, wakatembea kwa siku kidogo sana, lakini maandiko inasema wakatembea kwa siku nyingi kwa sababu ya kutojua. Ambia mwenzako kwa sababu ya kutojua.
Kwa sababu ya kutojua.
Nimetagataga.
Nimetangatanga.
Mwambie nimetagataga kwa sababu ya kutojua.
Nimetangatanga. Kwa sababu ya kutojua.
Sasa niko hapa mpendwa. Kuna watu wengi na nimetafakari sana, na hii mambo ilinisumbua sana. Na hii neno wakati iliingia ndani yangu au Mungu akanipatia hii jambo ilinisumbua, na nikaangalia maisha ya watu wengi. Watu wengi wametagataga. Kabla ufike hapa katika hii mlima wa Jesus Winner, umetagataga sana.
Ndio. Kweli.
Mpendwa, umepitia kwa mikono mingi ya watu wengi.
Ndio.
Umepitia kwa wakora, umepitia kwa watu wazuri, umepitia kwa mtumishi wa Mungu alituhubiria Sunday, malaika upingana na kuna milima hata ya laana, na ni ukweli kwa sababu hata Waisraeli walitagataga sana kama vile wewe umetagataga. Na kumbuka siku ile ingine naye apostolo alikuwa ametufundisha na akatuambia kwamba ikafika wakati Waisraeli wakaanza kuambia maadui zao ya kwamba tu wawapatie njia wapite, kwa sababu walikuwa wamekio vikwazo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mambo ilizuia waingie katika mji wa ahadi, kuna mambo ilizuia waingie katika baraka zao.
Ndio.
Ni kama wewe, kuna mambo mengi Mungu angetaka ufike.
Ndio.
Kuna mahali Mungu angetaka uwe umefika, lakini haujafika.
Ndio.
Umekuwa tu ukitangatanga, ahadi uko nazo.
Ndio.
Na ujue kitu moja, Mungu alikuwa ameahidi Waisraeli na akawaambia, nimewaandalia nchi nzuri, nimewaandalia nchi ambaye nitawapatia.
Ndio.
Na ujue ya kwamba uzao wa Israeli ni uzao wa Yakobo.
Ndio. Yes.
Ni uzao Yakobo.
Wa Yakobo.
Israeli wanaitanishwa na Yakobo. Na ujue ya kwamba Yakobo walikuwa wamezaliwa na Esau. Esau ni ndugu yake. Na ujue ya kwamba Esau alikuwa amekataliwa na Mungu, lakini Yakobo alipendeka. Hata hivyo Yakobo alitagataga.
Ndio.
Alifanya nini?
Tanga tanga.
Alitagataga. Alitagataga. Wacha nikuambie leo, kuna mambo mawili unaweza haidiwa, lakini kwa ile mikono utapitia utatagataga. Esau hakuwa na ahadi, Yakobo alitagataga. Ni kwa nini wote wawili, huyu ana ahadi, Esau ana ahadi, Yakobo ako na ahadi. Esau ana ahadi, Amekataliwa na Mungu. Lakini ukiangalia vyema na macho ya kiroho, kama kuna mtu alisumbuka ni Yakobo. Kama kuna mtu alipitia mashida, hata ikafika wakati maandiko inasema ya kwamba Yakobo alitembea mpaka maisha ikamkataa. Esau wakati alitoka kwa baba yake, kwa sababu kuna fikaka wakati unatoka kwa baba yako kwa sababu lazima upate sasa uanze maisha yako.
Ndio.
Esau alipatiwa mlima yake, akapanda, akaenda kuishi pale, akapata mali, akapata ng'ombe na mbuzi na akaishi maisha.
Ndio.
Yakobo ako katika ahadi, lakini shida ni hii, kwa sababu mama yake alimwambia aende kwa anko yake Labani.
Aha.
Labani, ukiangalia maisha yao mzuri sana, walikuwa washawi.
Ndio. Ndio.
Walikuwa washawi.
Wachawi.
Na wakati wewe umetoka katika mlima wako na umeenda kwa mlima sio wako, umeenda kwa mlima ambayo wewe hujazaliwa, mpendwa, hata kama uko katika maisha ya ahadi, hata kama mchungaji amekupromise,
Ndio. Ndio.
Ndio.
hata kama Mungu amekuongelesha, utatakataka.
Ndio.
Kweli.
Geuka.
Geuka.
Ambia mwenzako geuka.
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 Mwambie geuka.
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 Hey, sasa hapa mambo iko mapendwa. Yakobo ameahidiwa na ameambiwa wewe nakupenda.
Ndio.
Unajua unaweza pendwa lakini uishi maisha mabaya. Unaweza itwa uwe mtumishi lakini uishi maisha ya shida.
Ndio.
Unaweza kuitwa uwe mwimbaji na uishi maisha ya shida. Unaweza kuishi katika mahali kuna neema na ile neema ikukatae kwa sababu kuna mlima ulikuwa umepanda.
Ndio.
Kabisa.
Aidha ulizaliwa kwa mlima mzuri au mlima mbaya. Mambo ni mawili.
Aha.
Mambo ni mangapi?
Mawili.
Mawili.
Ubarikiwe au uishi kwa laana.
Ndio.
Wakati Yakobo hakuende kwa Laban.
Ndio.
Nisikilizeni hapa. Yakobo hakuende kwa Laban. Baba yake alikuwa amejua ya kwamba baba yake alijua Mungu, walipendana na Mungu na walikuwa wanaongea na Mungu, lakini kwa sababu mama yake alikuwa ametoka kwa Laban, ni ndugu yake, akamwambia Yakobo, enda kwa mjomba yako.
Ndio. Yes.
Yes.
Kwa mjomba yake ni mchawi,
Aha.
Ndio.
mjomba wake ni mrogi.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wewe mahali ulipitia hapo ndio kuna shida. Mahali ulipitia shida sio kule unaenda.
Hapana.
Sio shida, sio ahadi ambayo umeahidiwa.
Hapana.
Ndio.
Shida sio vile Mungu alikuambia.
Hapana.
Shida ni hapa ulipitia. Ambia mwenzako geuka.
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 Mwambie geuka.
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 Ukisoma mzuri katika neno la Mungu linasema Yakobo ilifika mahali, na ningetaka unisomee Pastor Raphael. Wakati alienda Misri, wakati alienda alikutana na mfalme Farao, akamuuliza Yakobo, uko na miaka ngapi?
Misri.
Akamwambia niko na miaka zaidi ya 100, lakini yote ni ya shida. Kwa sababu gani? Alipanda mlima mbaya.
Aha.
Ndio.
Alipanda
Mlima mbaya.
Miaka ya thĩna.
miaka ya thina, na ni mtu wa ahadi.
Adi.
Akienda kushimba kisima kinaleta vita. Wakati anatembea, maandiko inasema hata mke wake yule ambaye alioa hawakufika na yeye katika mji wao, alikufia kwa barabara, na ni mtu wako na ahadi. Hey, shida iko hapa mapendwa, kuna mambo mengi umepitia na kuna watu wengi, na mimi hii kitu nimetafakari, wacha nikuambie leo, na hata sisi zote tusikie hapa, either wewe ni pastor, either wewe ni mzee wa kanisa, either wewe ni mama wa kanisa, either wewe ni usher, geuka, ambia mwenzako geuka.
Ndio. Geuka.
Na utafakari shida imetoka wapi, kwa sababu usipoangalia mpendwa, kuna mahali fulani wewe ambaye haukuwa kwa hiyo mlima upande, haukuwa upitie mahali ulipitia, ukapelekwa pale au ukapitishiwa pale, maisha yako ikaharibika.
Can you repeat again?
Either ni mzazi wako, eh?
Can you repeat again?
Kuna mahali ulipanda, kuna mahali ulienda, kuna mahali ulipelekwa.
Ndio. Ndio.
Either ni mzazi ukiwa kwa tumbo, either ni mzazi ukiwa mdogo, either ni familia au ukiwa mtu mzima, ile mlima ulipelekwa inakataa. Umezunguka.
Ndio.
Waisraeli walizunguka miaka kwa miaka mpaka Mungu akaona shida yao, akawaambia mtumishi wake, ambia Waisraeli wamezunguka sana, waambie wageuke.
Yes.
Ndio.
Niwaambie wapendwa, Yakobo hata katika maisha yake yote hakuna siku Aliishi na furaha.
Yes. Ndio.
Yes.
Alikuwa na ahadi. Alikuwa mtu alikuwa amependwa, lakini kibali ilienda.
Kweli.
Watu wengi hapa kile kiko ndani yetu, na ujiangalie. Kuna watu hapa hata waokoke, hata wafanye nini, hata wapake sabuni, hata waoge mara tatu.
Ndio.
Wacha nikwambie, hata aoge mara tatu na ajipake marashi na ajipige, hana kibali.
Kweli.
Hapa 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 hauna
Kibali.
Kibali.
kibali, hauna kibali. Na kuna mwingine haya, kwani Esther alikuwa ameoga, Esther alikuwa na nguo mpya, Esther alikuwa na marina mazuri, Esther wa Mordekai. Maandiko inasema wakati wasichana walipanga laini, yeye hata hakukula chakula mzuri, yeye kalitoka tu na manywele ile ile ya kawaida.
Aha.
Wengine wamenunua zile
Sabei.
za bei, wengine wamechukua ile ya China, wengine wamechukua ile ya India.
Mm.
Unajua nywele ya India ni ile inakaa kama kemira kemira makamasi.
Mafarasi.
Wengine kila mtu alikuwa na mavazi yake. Mwingine amevaa ile ile inazungukaga hivi kama ingine na ingine. Siku hizi hata waimbaji wanavaa hizo, zinakuja zimefagia barabara, inafagia mashida yote, inafagia mashetani yote, inafagia umaraya yote.
Mm.
Ambia mwenzako geuka.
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 Ambia mwenzako geuka.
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 Mwambie geuka.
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 Unakuta mtu hana kibali hata kidogo. Esther wa Mordekai walipoenda pale kupanga laini, maandiko inasema wasichana wote wakapita, yeye hata hakuwa. Wacha nikuambie, mtu ako na kibali hana kiberebere.
Ndio.
Uh-uh.
Mtu ako na kibali hana shida ya kushinda ukiambia watu, you know I was America, I preach, wow, God move in a might. Hakuna. Wacha na hiyo. Wacha na hiyo upuzi.
Mm.
Mtu ako na kibali hajidaki rika ya naye kaka ya yeye Jehova anasema rima kaya. Hakuna. Hakuna.
Oh yes.
Hakuna.
Mm.
Kibali
Kibali.
haitaki sarakasi,
Uh-uh.
Ndio.
haitaki fashion.
Yes.
Yes.
Hey, haitaki fashion.
Yes.
Yeah.
Haitaki fashion.
Yes.
Na hakuna kustruggle.
Na hakuna kustruggle. Wewe jiangalie uniambie mpendwa. Either ndio ukule lazima ustruggle.
Ndio.
Ndio uvae nguo lazima ustruggle. Ndio biashara yako isimame lazima ustruggle.
Mm. Ndio.
Ndio hata kagari ulipe, hata ni kaloni, kagari ni ya loan, hata kulipa yenyewe kana kukataa.
Kweli.
Una struggle.
Mm.
Juu kuna mlima ulipanda. Ambia mwenzako kuna mlima ulipanda.
Kuna mlima ulipanda.
Kuna mlima ulipanda.
Na mlima ulipanda.
Kuna mahali ulienda siku yako. Mtumishi wa Mungu alituambia madhabahu sio yako, wachana naye. Na sasa kutoka hapa geuka. Ambia mwenzako wachana hiyo milima.
Geuka. Achana na hiyo milima.
Geuka.
Wachana na hiyo milima sasa.
Achana nayo.
Geuka.
Geuka.
Yes. Oh yes.
Mama Yakobo alifanya hiyo kijana aishi na shida sana. Mama, mtoto wako na ahadi. Mtoto Mungu anasema yeye ni Mungu wa Israeli.
Mm. Mm.
Anambadilisha jina na badala aitwe Yakobo akaitwa Israeli. Lakini Israeli, kama kuna mtu aliishi na shida, hata kama tunaombaga Baba katika Mungu, Baba katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka, hapo Yakobo mimi naweza toa. Hapo kwa Yakobo mimi naweza toa. Naweza toa hapo. Kwa sababu huyu mtu, wacha nikuulize na wewe uniambie, ni wakati gani ulisikia Yakobo alikaa chini akakula akiwa na furaha? Niambie siku moja. Niambie siku moja. Jina ni mzuri. Na ni mzuri hata wewe umeitanishwa na jina mzuri. Wewe ni mzuri, uko na baba na mama.
Mm.
Hata ukitanishwa jina unasemaga mimi naitwa James Gashui wa Mwangi au wa nani?
Mm.
Jina ni mzuri. But there's a problem. Ambia mwenzako geuka.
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 Wacha tuseme Elvis Mathenge Mushiri.
Yes.
Jina ni mzuri sana.
But ndio.
Officer, jina ni mzuri. Geuka baba.
Yes.
Geuka. Kuna mlima ulipanda.
Ndio.
Ndio.
Uangalie njia moja na ingine, ile mashida unapitia sio yako.
Kweli.
Ndio.
Aidha pesa ikukatae. Na watu wengi wacha niwaambie, oh my God. Na wale watu wako na hiyo shida hawataki kukombolewa. Nikuambie leo,
Ndio.
Kweli.
wale wako na hiyo shida hata ya kukataliwa na pesa. Unajua si kukataliwa tu na watu, hata pesa inakataga mfuko.
Uh-uh.
Pesa inakataga mfuko.
Ndio. Ndio.
Kuna watu hapa pesa inawakataga kabisa.
Kweli, kweli.
Hata ukiweka pesa, kuna mtu tulikuwa na yeye tukiongea, nikamwambia mambo ya hii neno, akaniambia pastor, oh imenigusa. Hii neno imenigusa sana.
Ndio.
Pesa inanisikiaga inatoroka.
Ndio.
Ni kweli.
Hakunivisha.
Mm.
Hakunivisha.
Ndio.
Akaniambia mimi pesa imenikataa. Pesa Na kuna
Imenikataa.
Imenikataa.
watu hapa imewakataa, biashara imekukataa.
Ndio.
Hata ukijaribu uache, nikwambie, kuna mtu hapa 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 hata hana ahadi, hana ahadi, hana, lakini alikuja mlima, mlima ikakumkubali.
Ahadi.
Hata akitoka hapa uze mchanga aweke kwa karatasi itanunuliwa.
Kweli.
Eh?
Ndio.
Aka mchanga auze itanunuliwa.
Auze.
Wewe enda hata ununue kiatu ile mpya, ile moja, ile mzuri, ile imetoka na ile acha nikwambie, na nyinyi muobage sana watu wangu, watu wangu muobage. Na mimi nawaambia hata ukivaa nguo obaga, hata ukivaa kiatu obaga, ukivaa wewe unajua hata hii nywele tunavaaga ingine ilikuwa imevaliwa na devil worshiper. Wewe unajua. Wewe unajua. Hii manywele mnafanya hivi. Wewe unachukua kinywele hata hujui kilitoka wapi na umekuta kinywele na kilivaliwa mpaka na mtu ya devil worshiper.
Ndio.
Ukilala usiku eh? Eh? Kuna dada mwingine hapa alikuja juzi, alikuwa amevaa kofia. Mungu akamwambia nimuulize hiyo kofia alitoa wapi? Hiyo kofia akivaa, hakuna mtu anataka kumuona, anaanza kunuka. Kila mtu anatoka. Kama ni kazi inaharibika. Kuna watu hapa, my brother, hata ile nguo amevaa hajui kule ilitoka.
Ndio.
My brother, nguo si mbaya, nguo si mbaya, kule ilitoka ndio shida.
Ndio.
Kule ulitoka ndio shida.
Yes.
Kule ulipitia ndio shida.
Ndio.
Ambia mwenzako geuka.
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 Uka.
Oh yes.
Ambia mwenzako kutoka leo.
Kutoka leo.
Mwambie kutoka leo anza kutafakari.
Kutoka leo. Anza kutafakari.
Unaona mimi naongea ukweli.
Yes.
Mimi nakwambia ukweli.
Ndio.
Nimekuwa na watu wengi. Tunakaa chini hivi. Naona huyu tumeko na yeye. Ako na pesa. Ukimuuliza kesho pesa iko wapi, anakasirika, hana kitu. Na sikupenda. Na hiyo kitu ilikuwa na apostle wakati mmoja. Wacha niongee kwa apostle.
Ate?
Hawezi kasirika. My brother alikuwa na hiyo shida. My brother alikuwa na hiyo shida.
Atakasirika.
Atakasirika. Wewe kasirika, tutaonana nyumbani. Wewe you are my brother.
Oh.
My brother alikuwa na hiyo shida. Tunapata kile tumepata tunagawanya.
Ndio.
Namwambia baba, fungua account uweke hii pesa. Ananiuliza, niende nikaibe, niende nikaibe. Tunamwambia na teacher, apostle please, mtu akae hivyo.
Fungua account.
Mtu anafungua account.
Niweke nini?
Niende nikaibe, niende nikaibe. Akifika nyumbani, leo akiwa na pesa, kesho hata mama akimwambia hebu nipatie 10,000, apostle ana kokolika kofi yote kokolika.
Kwa hiyo tuku ne ngoma. Kuibiwa na shetani usiku.
Na wako hivyo hapa hapa hapa, wako hivyo. Wewe ngoja nikwambie, wale wako na hiyo roho.
Ndio.
Wacha muone, hata ukimwambia atoe tai anakasirika. Na wacha niwaambie wamama au wazee, kuna wazee hapa na wamama, ukimwambia atoe pesa ya mavuno mtakufa.
Mchungaji.
Kanisa anapenda, kanisa anapenda.
Ndio.
Mchungaji, wacha nikukate hapo. Watu kama hao ukiwaambia wajikoboe wanasikia uchungu mwingi.
Hawezi. Uchungu. Uchungu.
Hata mimi nilikuwa nasikia uchungu sana.
Na tukubali apostle alikuwa na uchungu Nikimwambia jikoboe hata anataka kunipiga. Siku moja ni gari yangu nimenunua Pajero. Yeye ndiye ananibebaga, anapenda, hata anampenda driver. Apostle akikubeba unasikia hata una shida utalala. Ametubeba, tuko kwa barabara, tuko na Gichoi, na Gichoi saa hiyo amekasirika, anakaa hivi. Gichoi alikuwa huyo Gichoi mahali ingine tulikuwa tunaenda.
Kulogwa, kulogwa, kulogwa.
Kuna mahali tulikuwa tunakaa chini.
Kulogwa.
Sasa tunaitisha chakula, tunaambia ndiye nunue chakula tukulie hapa. Sisi hatupendi hoteli sana. Si ukifika hapo nikiambia Gichoi, Gichoi, unajua kuna uchawi, kuna uganga inakufuata. Nataka ujikoboe. Siku hiyo Gichoi hakuli,
Akuri.
anatafuta kiti analala.
Ndikuria.
Apumui, sasa anapumua. Kurogwa. Na hiyo roho iko na watu, roho iko na watu.
Kurogwa.
Mpendwa, iko na watu.
Mingi, wengi.
Ndio.
Wengi.
Hata kwa nyumba mumekosana juu ya kujikoboa. Kwa nyumba mumekosana juu ya kutolea Mungu.
Ndio. Ndio.
Mumekosana kwa sababu ya kutolea pesa ya sadaka. Wacha nikuambie, geuka.
Geuka.
Oh yes.
Ni kweli.
Ambia mwenzako geuka.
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 Kama kuna watu wako na shida ni hawa madhabahu, hawa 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 hawa. Hawa unaona watu wa mashini.
Yes.
Hawa. Oh, kuiba ni wazuri sana. Oh, rika mama ya. Wacha ifike kutoa.
Kulogwa.
Jua watu wa kuiba wengi na waangalie waimbaji wengi. Hakuna mlima hajai panda. Iwe ni ya mchawi ni ya mganga wamepanda. Akikuja hapa hiyo saa anaangalia saa, akimaliza na kanisa ingine. Ajuagi ni mlima gani? Hiyo ndio uchawi mingi na nyinyi mko hivyo hapa. Wakati wa corona mmesunguka sana. Malaika, tuliambiwa malaika wanapigana. Na kuna mahali nilisoma Ati nyota za mbinguni zilipigana.
Yes.
Nyota za mbinguni hiyo itakuja kuwasomea.
Zilipigana.
Nyota za mbinguni zilipigana. Nyota ni malaika walipigana. Kwa sababu hata kama ni wa Mungu, kuna Mungu, wacha nikwambie, kila madhabahu iko na Mungu wake na malaika wake.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Wengi wetu hapa ile roho inatusumbua ni pepo ya kukataa.
Ndio.
Unajua shida yako, unajua. You know the problem mahali iko.
Yes.
Hakuna mtu ajui shida yake.
Ndio. Ndio.
Ukiuliza Master Mathenge anajua shida yake.
Kabisa.
Anajua, he knows very well.
Very well.
Either ilitoka kwa kukaa kwa shosho au kule alipitia kabla kufika Jesus Winner.
Kabisa.
Anajua.
Hapo umegonga.
You know. Pastor Raphael aliwaambia, wacha nikuambie leo, wacha niongee leo. Pastor Raphael kabla akuje wewe pastor alipitia kwa mnabii Meru, mganga akamtupia, akachukua nywele. Yes, ni pastor, lakini kuna shida.
Na makohozi.
Geuka, geuka papa,
Geuka.
Yes.
geuka, geuka, geuka.
Oh yes.
Kikohozi, kikohozi naongea, kikohozi naongea. Hata kama wewe ni pastor, kikohozi naongea.
Yes.
Ondoa kikohozi, ondoa kikohozi.
Yes.
Geuka.
GEUKA. Niko tayari.
Hata hawa wazee, hawa unaona hawa. Hawa si hapa Jesus wameanza. Kuna kule walipitia.
Ndio.
Na ndio unakuta hadi hoja nikwambie, unaweza kuwa pastor hata mzee wa kanisa, hata uwe mama wa kanisa, hata uokoke, utakuta hata ukipata pesa ukiona wasichana karibu utoe suruali itoke nje. Roho chafu. Geuka.
Geuka.
Ambia mwenzako geuka.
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 Watu wakubali na wajikubali.
Hana kuitikira.
Ndio.
Hana ukubali shida yako mama, ukubali.
Yes.
Hata mimi nijikubali.
Apostle alikubali. Na saa hii amerogorwa.
Nikakubali nimerogwa.
Alikubali. Wacha nikuambie. Kuna mtu amekataliwa. Na mimi hiyo kitu tuliongea na akina Pastor Mathenge na teacher, tumekaa chini nikiwaambia mambo ya hii neno.
Ndio.
Nikatafakari mpaka wacha nikuambie ukweli wa Mungu. Kuna mtu hata hajakukosea, mkikutana hivi unasikia roho yako imemkataa.
Ndio.
Si umeshaiona hivyo?
Kweli.
Si mbaya, ana shida, lakini ukifika kwake roho yako inakataa.
Yes.
Shida sio yeye, ni mlima.
Hallelujah.
Kweli. Hiyo iko hivyo.
Oh yes.
Hiyo ni mlima, mlima. Unakuta mtu ni mzuri sana, ameoga, amepaka mafuta, lakini huwezi mtaka kumuona.
Dhamiri inamkataa.
Inamkataa, dhamiri inamkataa. Unasikia hata huyo amekaa hapa akifanya nini? Roho inakataa. Kuna mwingine wacha nikwambie hata hajaomba kitu, akikuja unasikia tu, oh my brother come here, oh kama hata amekosea.
Na amekosea.
Umwone kama uria, kama unule kibali ndumenyaga. Ni urimu uri muingi. Ni urimu uri muingi. Kama usipokuwa ni urimu wa kiroho, ni milima, geuka. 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 Ambia mwenzako geuka.
Geuka.
Ka.
Shida ile tuko naye ni milima. Ambia mwenzako ni mlima.
Yes.
Mlima.
Mlima.
Mlima inakusumbua.
Yes.
Waisraeli rakamazakarababu walikuwa wameambiwa mkienda katika hiyo mlima mtakuta watu wanaitwa Amoabu, mtakuta Waamoni, mtakuta uzao ya Esau, msiguze kitu yao, hata maji. Wacha nikwambie, hata maji yao mnunue. Kama mtakula mnunue. Kama mtakula mlipe.
Mlipe.
Hakuna kitu ya bure huko, msichukue. Mungu wakati mwingine, wacha nikwambie, kuna milima hata ukitembea huko si kwako.
Kwako.
Si kwako.
Ni upitie.
Ni upitie. Apostle alisema tupatie njia.
Na tunaendelea.
Na tunaendelea. Wacha kupita milima yote ukikuta mlima. Soma Pastor Mathenge hapo asikie. Ndio tuingie hapo. Shida kamande, shida si mguu. Ni mlima.
Ate, can you repeat?
Kamande, shida sio mguu. Mguu haina shida. Kuna shida. Mguu haina shida. Kuna shida. Unataka kuniambia nini Pastor Mathenge?
Hiyo ya miaka ya kuzunguka.
Hebu soma hiyo miaka ya kuzunguka Pastor Raphael. Soma hiyo Pastor Mathenge, soma yako kwanza atasomea. Soma yako Pastor Mathenge. Jua watu nataka niwasaidie. Tutaishi na shida.
Hiyo mchungaji unasema ni ya ukweli.
Ni ukweli.
Kuna mchungaji rafiki yangu sana na ni wa branch. Ile mambo anapitia ni mengi, lakini kimwambia ajikoboe ni vita.
Hawezi kubali.
Vita.
Hiyo roho ikiwa ndani yako na ulitupia hiyo spirit, hata uambie ujikoboe huwezi kubali. Mtapigana mpaka na mama.
Au na mzee kwa nyumba, mtapigana kabisa. Ati pesa chura taraku. Wewe mkoroki wewe. Wewe ni wazimu. Hiyo pesa unapeleka wapi? Si tulitoa madhabahu ya tithe, unatoa ya nini? Sitaki ujinga. Mnakosana. Unasikia na mtu anakasirikaga. Hehe. Si mimi niko na watu yangu hapa. Ninawaambiaga kitu. Naona yule anakasirika, hata sura anabadilisha. Hata chia anabadilisha. Sasa hiyo hata chai ya kunywagi. Tunakunywa chai na hapa nyuma, unaona ametoka, nimeitwa na simu. Ninajua hii ni bego, ni ile bego, ni ile bego. Ambia mwenzako geuka.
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 Ambia mwenzako geuka.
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 Mwambie geuka.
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 Kabisa. Toa hiyo. Toa hiyo kabisa. Tunataka tubarikiwe moyo wako. Jua shida iko wapi? Jua shida iko wapi? Kama kuna watu kwanza wafanyikazi, kutoa ni shida. Walizoea. Na wacha nikuambie kitu moja kabla nisomee hapo. Wale watu wako karibu na mtumishi wa Mungu, mambo ni mangapi?
Mawili.
Abarikiwe au alaaniwe. Na si kulaaniwa na Mungu, kujilaani mwenyewe.
Kweli.
Watu wa karibu kwa sababu wanazoea mafuta, wanazoea
Na mchungaji.
Mafuta.
Hata ukiongea pastor hauna shida. Ah, sinajua Pastor Mwai.
Yes.
Geuka.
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 Ambia mwenzako geuka.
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 Ambia mwenzako geuka, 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 geuka.
Geuka.
Geuka, geuka, geuka.
Mwambie geuka, geuka, geuka.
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 Umetakataka, umetakataka.
We.
Oh, roko masaka. Mwambie geuka sasa.
Geuka.
Ndio.
Oh yes.
Geuka.
Geuka.
Umetakataka
Ya kutosha.
Sana.
Yaani wakati wa corona ulikuwa unaenda kile wax pale kwa pale, mnabii yote akitokea hii. Mwingine akienda pale akiomba na ni mkora, unaenda pale. Kutoka hapo maisha imeharibika. Watu wamerudi hapa na shida. Shida si hapa, shida ni kule ulipitia. Shida sio Mungu. Mungu alikuwa anapenda Yakobo. Yakobo aliishi na shida. Pastor Mathenge, ngoja kabla usome. Umepata Pastor Raphael? Nisomee hapo kwanza ndio watu washike. Ndio watu wajue, waseme ati pastor anaongea yangu. Soma pastor.
Kitabu cha Mwanzo 47 mstari wa 8.
Soma kitabu cha Mwanzo na saba kinasema nini?
Farao akamuuliza.
Hebu rudia hiyo kitabu tena waseme tumesoma yetu.
Kitabu cha Mwanzo, hiyo ni Genesis chapter number 47.
Kitabu cha Mwanzo, Genesis, Kwa sababu ya wale wamesoma, educated people but they have nothing. You can be an engineer, you can be a professor, you can be what, but hauna kibali. Hauna
Kibali.
Kibali.
kibali. Shida si kusoma, shida si kusoma.
Ah.
Hata kuna watu hapa hawajaingia shule.
Sikusoma.
Niliona juzi imeandikwa watu hawajaingia shule na ni mabilionea. Watu kadhaa na Kenya hii yetu ni mabilionea, mabilionea.
Billionaire. Billionaire.
Wacha nikuambie, shida sio, ni kibali ya Mungu.
Ndio.
Na shida sio ahadi, ahadi unaweza ahidiwa. Promise unaweza promisiwa, lakini shida ni ile kitu wewe utakubali.
Ni kweli.
Yes.
Yes. Wewe ulikoseshwa, rafiki yako akakukosesha. Na hii ndio shida imeingia kwa watu. Uko hapa, ukimaliza kanisa, mtu anakuita. Ah, nimesikia pastor amekuambia uko na mimba na uko na mtoto wa msichana kwa tumbo. Ukuja nikuwekelee mikono nikuombee upate kijana. Mchawi, mrogi. Mwambie wacha uchawi.
Acha
Mwambie utoe hiyo uchawi yako. Huyo ni mchawi. Huyo ni mchawi. Na mabroka wako hapa. Ambia mwenzako mimi sitaki ubroka yako.
Sitaki ubroka.
Mwambie sitaki ubroka.
Sitaki ubroka.
Sitaki ubroka.
Mwambie sitaki ubroka.
Sitaki ubroka.
Soma dadi sasa.
Genesis chapter 47 verse 8.
Kibiago, unajua shida yako ni gani? Do you know your problem? Unajua? Eh? Iko wapi? Shida ni wakati wa hukuokoka kule ulipitia. Kule ulipitia ndio shida. Wacha nikuambie unaweza pitia kwa mganga lakini mganga haiwezi kukushika. Wacha nikuambie unaweza pitia kwa mganga na mganga hawezi kukuroga.
Kukuroga.
Hata akikuroga huwezi rogeka. Shida ni ile mlima ulianza. Eh? Kimbia kwa kweli umuthi. Shida yako kimbia kwa kule mlitoka kanisa, mlikuwa mmeuza kanisa tatu. Mnajenga kanisa mnauza. Mnajenga kanisa mnauza. Wewe unangojea kanisa. Ambia mwenzako, shida si kurogwa.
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 Shida si kurogwa. Ni hiyo mlima.
Yes.
Haya, sema dadi.
Haya, mstari wa 8. Farao akamuuliza, je, una umri gani?
Farao akamuuliza, je, uko na umri gani? Sasa ni Yakobo anauliza, uko na umri gani? Alafu
Naye Yakobo akamwambia Farao, siku za miaka yangu
naye Yakobo akamwambia Farao, siku za miaka yangu ya kusafiri
ya kusafiri kwangu Ni miaka 130
Miaka 130.
kusafiri.
Alafu soma hapo.
Na yote
Miaka yangu imekuwa michache na ya taabu.
Miaka yangu imekuwa michache na ya taabu. Mtu alikuwa na ahadi. Mtu alikuwa
na ahadi.
Na
ako na promise. Shida sio promise. Ambia mwenzako, the problem is not promise.
the problem is not the promise.
Shida ni milima. Shida ni milima, shida ni milima.
Ni milima.
Yes.
Na unajua kama Yakobo angejua, wacha nikuambie kitu moja. Yakobo ni vile Mungu hakumwambia. Wakati alikuwa anaenda kwa Laban, walikutana na malaika. Walikutana na nani?
Malaika.
Na malaika wakapigana mweleka.
Malaika.
Angejua kwa nini wanapigana, malaika alikuwa anamwambia rudi. Malaika alikuwa anamwambia walikuwa wanapigana mpaka kavunjwa mguu. Wewe ukijua umevunjika ukienda barabara, si ujue ni kubaya. Akavunjwa. Makapigana malaika. Angejua kule anaenda ni kwa mchawi, hangeenda. Tulisikia hata Joshua alikuwa mtu ya kuwa na panga, ndivyo Pastor Kamau alituambia. Naye Elisha alikuwa hapo hakutuambia. Naye Elisha alikuwa mshawi wa kiroho. Sema mshawi wa kiroho. Na njia ingine ni wa kiroho, alikuwa na bisi katai. Lakini wale wote walipitia na Elisha, wote walipita kwa shida. Elisha, nikwambie leo. Ha? Elisha anakuta vijana kwa barabara, vijana wanacheza mpira, eh? Na ni watoto, wakaanza kusheka juu ya kipara, akarani wote wakakuliwa na duba. Wote. Wote, sema wote.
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 Yes, wakakuliwa na nini?
Duba.
Kutoka hapo ameishi na jahazi, ameishi na nani?
Jazz.
Jehazi, mtu yake ya mkono. Mtu yake ya mkono. Ukienda kuhubiri ako hapa, ni mimi na Pastor Mathenge, tuko na Pastor Mathenge. Badala nibariki Pastor Mathenge ninamlaani. Gehazi alilaaniwa na Elisha. Akawa na ukoma. Ambia mwenzako shida ni mlima.
Shida ni mlima.
Shida.
Shida ni mlima. Ambia mwenzako shida ni mlima.
Shida ni mlima.
Mwambie shida ni mlima.
Shida ni mlima.
Mwambie shida yako ni mlima. Mwambie geuka.
Geuka.
Weka
Yakobo akasema niko na miaka 130 na miaka yote nimeishi ni ya shida. Hakuna siku Yakobo alifurahi. Wacha nikuambie, hakuna siku hata moja alifurahi. Hata siku moja. Hakuna siku alilala akafurahi. Akitoka kwa Laban, Laban amemfuata. Kutoka hapo mke amekufa. Kutoka hapo, oh my God, amekutwa na Esau. Akaambiwa na Esau kuja. Esau amebarikiwa. Kutoka
hapo.
hapo Israeli maisha yake imeharibika. Ana mtoto wake ndio huyo, naye ameuzwa. Mtoto wake ameenda. Kutoka hapo njaa imejaa. Kutoka hapo kwenda Misri. Kutoka hapo mrudi. Shida. Ambia mwenzako hii shida nimeikataa.
Shida
Hii shida nimeikataa. Ambia mwenzako geuka.
Geuka.
Mwambie geuka.
Geuka.
Yes, Soma sasa Pastor Mathenge. Niko kwako.
Mstari wa 3. Mmetangatanga vya kutosha.
Umetagataga. Ambia mwenzako nimetagataga ya kutosha. We, kabla ukuje hapo umekuja umeenda kanisa ngapi?
Mmetangatanga vya kutosha.
Kabla ukuje hapa hii corona umeenda kanisa ngapi? Sina shida na kanisa. Shida ni ile mlima ulipanda. Haukujua mlima ni gani. Umetagataga. Na mimi sina haja na kanisa yoyote. Mimi sipigagi kanisa yote. Ukienda Catholic ni sawa, ukienda PCA ni sawa, Full Gospel ni sawa, yote. Lakini chunga kwa sababu milima iko na shida. Milima iko umetakataka ya kutosha.
Na shida.
Alafu na ni watu walikuwa na ahadi, wameambiwa nitatembea pamoja na nyinyi. Na wacha nikuambie, Mungu wakati anataka kukufundisha, wakati anataka kukuonyesha ako na wewe, anatembea na wewe. Hapo kabla wafike hapo, Mungu alikuwa anatembea na wao. Wingu iko juu. Wingu iko juu.
iko juu.
Usiku wanamulikwa na moto.
Moto.
Moto inawaongoza, wanatembea na Mungu, wanatembea na Mungu. Ilifika mahali Mungu akaondoka. Akarudi nyuma. Aliporudi nyuma, Waisraeli wako peke yao, waanze kutakataka. Ambia mwenzako, nataka Mungu nirudie.
Nataka Mungu nirudie.
Mwambie Mungu nataka unirudie.
Nataka Mungu nirudie.
Nataka
Nataka Mungu nirudie.
Nataka Mungu nirudie.
Ambia inua mkono mwambie Baba,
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 nimetakataka.
nimetangatanga.
nimetangatanga,
Nirudie Baba.
Nirudie Baba.
nirudie,
Nirudie tu.
Nirudie tu.
Nimetakataka sana.
Nimetangatanga sana.
nimetangatanga,
Nimetakataka sana.
Nimetangatanga sana.
nimetangatanga sana, nataka mwali wa moto, mwali wa moto.
Sikia hapa. Number one. Number one. Either ukute kuna shida iko kwenyu moja.
Ndio.
Either uwe na pesa Ndoa hakuna amani.
Ndio.
Either uko na ndoa mzuri, bibi anakuitaga sweet honey, what what darling, what yote majina. Lakini naye mfuko haina kitu.
Aha.
Either hata hubiri kama malaika, lakini hata ukijaribu hata kununua kitu hauwezi nunua.
Aha.
Unanyang'anywa. Ukinunua kanyumba unanyang'anywa.
Ndio.
Ukinunua kagari unanyang'anywa.
Ndio.
Aha.
Unajua hivyo? Ukinunua kakitu hata suti uandike itaenda.
Ndio.
Hata nguo itaenda.
Aha.
Hata upate mwanaume hata mzuri sana ameokoka. Utakuta mwanamke mwingine amekunyang'anya, utabaki bila kitu.
Aha.
Ndio.
Kwa sababu hiyo roho inakusumbua.
Ndio.
Ndio usunguke maishani mwako. Either wewe ni muombaji, na shida si kuomba, nilikwambia the problem si kuomba.
Uh-uh.
Shida si kuomba. Jua ni nini inakusumbuaga wewe mwenyewe.
Kweli.
Shida iko kwenyu ni gani?
Ndio.
Shida ile iko kwenyu, ile imekufuata ni gani? Na hiyo ndio kitu inatusumbua. Unakuta kwenyu either unapataka mabibi, akipata mtoto wa kwanza anaenda.
Anaenda.
Either wewe kwenyu hakuna mtu analeagwa na mzazi wake. Mnaleagwa na shosho. Na watoto wa shosho leo nitawaombea. Watoto wa shosho nitawaombea leo.
Watoto wachuchu.
Nitaombea watoto wa shosho leo.
Eh.
Munikumbushe.
Ndio.
Shida iko kwenyu. Either mnajengaga nyumba, mkimaliza shida inatokea, mnauza nyumba, mnatoka hapo. Uangalie.
Ama mnashotwa.
Au mnashotwa.
Ndio.
Unanunua gari kabla utembee naye, kazi inaisha, gari inashotwa. Ndio usikuje ukatembea vyema.
Aha.
Hapo ndio shida iko. Na uangalie vyema. Uangalie vyema. Kuna ka problem. Either wewe ni pastor, unaanza kanisa, wakati imejaa kitu inatokea, watu wote wanaenda, unabaki peke yako. Shida iko hapo.
Ndio.
Big problem. Unasikia utaki aga imekataa, si aga ina problem. Mwambie mwenzako aga si haina shida.
Haina shida.
Anga haina shida.
Mwambie aga haina shida.
Anga
Anga haina shida.
Mwambie aga haina shida.
haina shida.
Anga haina shida.
Shida ni yule mlima ulipitia. Geuka.
Yes.
Soma dadi.
Mmetangatanga vya kutosha katika nchi hii ya milima.
Katika
Nchi hii
nchi ya milima. Kwa hivyo ni milima mingi, si mlima moja. Walizunguka kwa milima kama wewe vile umezunguka.
Mingi
Kanisa ni mlima. Kanisa
ni mlima.
ni mlima.
ilikuwa ya kutolea madhabahu. Milima ilikuwa ya kutolea madhabahu. Milima ilikuwa ya Waisraeli. Ndio unaona hata Elisha wakati alitoa madhabahu alienda mlimani. Elia alipanda kwa mlima. Mlima ililinganishwa na kanisa. Milima umesunguka, umesunguka. Mpendo umesunguka, dadi wetu umesunguka. Mama umesunguka, umesunguka.
Eh.
Lunch
Na milima ingine ilikuwa milima ya kifo.
Na ingine ilikuwa ya kifo. Ingine umeenda ingine ni ya lunch hour, ingine ni ya lunch.
Lunch hour.
Lunch hour, ingine ni ya breakfast.
Yes. Morning glory.
Morning ndio breakfast, ndio morning glory.
Morning glory.
Morning glory ndio breakfast. Unakulaga breakfast huko. Milima umepanda. Ambia mwenzako milima naona umepanda. Washa mwambie wewe mweukie. Unajua anakuangalia baya juu anajua vile anafanyaga. Mwambie ni wewe unaambiwa. Mwambie ni wewe unaambiwa.
Wewe unaambiwa. Wewe unaambiwa.
Ni wewe, neno ni lako. Mwambie ni lako. Unaona wengine wamekaa hivi, hataki kuongea. Anakaa kiburuka.
Ndio.
Si anajua? Akaenda ingine anasugushwa na kitambaa ya red. Eh?
Yes.
Kitambaa ya red.
Hilo. Red.
Ingine anasugushwa kwa moto, anaambiwa suguka kwa moto, suguka, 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 mapepo inaenda. Mko hapa, mko hapa, hapa. Mwingine anaambiwa acha nikutoe misumari kwa kichwa, iko hapa, na ingine kwa mgongo. Misumari nani aliweka kwa mgongo? Ha?
Na kuoshwa kichwa.
Na kuoshwa. Kuna mahali Gĩchoi alioshwa. Ambia mwenzako geuka.
Geuka.
Mwambie geuka.
Geuka.
Na Pastor Gĩchoi nimejua shida yako kule ilitoka. Ulioshwa kichwa, ulioshwa kichwa. Wewe, ambia mwenzako Mungu anakuambia milima umeizunguka sana. Mwambie umezunguka milima sana.
Milima umezunguka. Umezunguka milima sana.
Mungu ameona umezunguka sana.
Ndio.
Umetoka kwa hii biashara, unaingia kwa hii, umeenda kwa hii, umeenda kwa hii.
Alioshwa akatolewa nini?
Aliambiwa kuna minyoo inatoka kwa kichwa. Kuroho. Mungu atipatie nikushaka. Wengi hapa mumeoshwa hata mikono.
Mumeoshwa mpaka mikono. Mwambie weka mikono hivi ndio tuibariki, inaoshwa kutoka hapo pesa. GEUKA.
Geuka.
Oh yes.
Hapo kuna ushuku. Hapo unasikiaje? Hapo unasikiaje?
Hakuna uchungu. Ni kusaidika.
Ni wangapi wanasikia hapo kuna kitu nimeambiwa? Kuna wangapi wanasikia ni kuna kitu nimeambiwa?
Yes.
Mwambie hiyo ndio shida yangu, mwambie hiyo ndio shida yangu jamaa.
Hiyo ndio shida yangu.
We, mwambie, ambia mwenzako hiyo ndio shida yangu.
Hiyo shida yangu. Hiyo ndio shida yangu.
Hiyo ndio shida yangu.
Hiyo ndio shida yangu.
Hiyo ndio shida
Hiyo ndio shida yangu.
Hiyo ndio inanisumbuaga.
yangu.
Shida yangu.
Hiyo ndio nini?
Na nikiambiwa nitoke hapo sitaki. Mwambie geuka.
Nakasirika.
Geuka.
Geuka.
Mwambie wacha kukasirika.
Unakasirikaga saa yote.
Ndio.
Hata ukisikia nataka tutoe pesa kwa kanisa, unakasirika, hutaki kuongea. Kasirika. Kuna mwingine alikuwa ananiambia kitambo, eh? Alikuwa anaambia Tisha Agnes. Na ako hapa anasikia sasa. Hii Tisha Agnes yuko na nguvu sana. Unatoa hiyo pesa. Nasikia kutoa hiyo pesa, nasikia nitakufa. Huko kuona ni korogoro we.
Korogwo.
Na ni ukweli huyo dada miaka yake yote ilikuwa na shida, hata kiatu kununua ilikuwa ni shida. Alikuwa anaenda na slippers na anakona mshahara.
Kulala ni shida.
Anavuka hii kidole kubwa na kitambaa ya nini?
Kukula ni shida.
Inaitwa nini? Ile
Na
inaitwa ile hospitali.
ni muombaji.
Ananisikia kwa hapa, ananisikia kwa hapa.
Na ni muombaji.
Anavuka na ni muombaji sana, kwanza ni mnabii na njia nyingine.
Shida mingi.
Anavuka kidole kubwa. Eh? Siku moja nikamwambia tichendo mwambia aache hiyo, na akaniambia niĩ ndĩ mũroge ma Ngai, niĩ njiguaga kũruta ngaigua ruo.
We hata lunch yako anapata.
Hata rangi yake nunua, kidole hii kubwa anafunga na inaitwa salt tape.
Elastoplast.
Zote
Elastoplast. Anafunga, alafu anasa slippers, anaenda hivi na ni uongo, si mguu iko na shida, ni kurogwa. Na ukimwambia ajikoboe anakataa. Hata pesa inalala kwa kitanda, iko hapo kwa kitanda hapo. Akiamuka na iangalia, hata Gichoi alikuwa na pesa. Gichoi kwanza acha niwaambie Gichoi umothe tuwe nawe. Gichoi alikuwa anapata pesa, anaweka kwa kitanda hapa.
inaibiwa.
Oja nikwambie, ukimwambia toe anakasirika. Siku moja nyumba ilichomeka na pesa ikachomeka. Ndio siku hiyo akakuja akaniambia, Gai pastor, nyumba yangu ilichomeka. Alafu kwa kitanda nilikuwa na 400,000 yote imeenda.
Pesa.
Na ni kitambo sana, ilikuwa kama milioni 4 wakati huu.
Wakati huo ilikuwa kama ambia mwenzako geuka.
Geuka.
We, na hiki
Kuna mzee mwingine hapa, kuna mzee mwingine hapa, sitaji jina. Bibi wake ni wa kwaya. Mzee anajengaka manyumba ile ya ghorofa, ile ghorofa kubwa. Ile manyumba unaona kule Lavington, unasiona?
Yes.
Miaka yote kutoka tukiwa zima ameweka pesa zake kwa account zote anawekaga. Hata kwa nyumba anakaa ile kanyumba ya pesa ya shilingi 5,000. Shilingi elfu Hata gari amenunua juzi.
5.
Hajawahi nunua hata ploti, hiyo pesa anaweka kwa account. Hata bibi hajui, kila pesa inawekwa kwa na akinisikia ageuke.
Account.
Juzi akaenda kwa account. Akauliza, nataka kujua niko na pesa ngapi. Unaona mtu ameweka kutoka Zimmerman mpaka saa hii na ni contractor, a big contractor. Manyumba ya mamilioni, mamilioni kuanzia 40, 60, 100 contract.
kubwa.
Ujue ni pesa ngapi? Kwenda kwa account hakuwa na kitu.
Zimeenda zote.
Alikuja hapa, pastor, mbeca ciakwa ciĩkũ? Mbeca ciakwa ciĩkũ? Mbeca ciakwa ciĩkũ? Shida. Na ukimwambia hata mavuno hajawahi fikisha 5,000, mavuno 5,000 hajawahi fikisha, 5,000 hajawahi fikisha. Sadaka hajawahi toa hata siku moja. Hata bibi akimuongelesha, Ndio ulimo. Nataka tuhame nyumba, hii nyumba iko na baridi. Tuthiĩ kũ? Sasa pesa imeenda yote. Ambia mwenzako geuka.
Geuka.
Mwambie geuka.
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 Soma dadi. Tumalize.
Sasa geukeni, mwelekee kaskazini.
Sasa geukeni. Mwelekee kaskazini. Ambia mwenzako sasa geuka.
Sasa geuka.
Sasa geuka.
Ndio.
Mungu anakupatia njia. Shida iko hapa. Tulirogwa, tulifugwa. Kwetu hatukagi na pesa. Kwetu hatujisaidiagi, kwetu hatuchekagi, kwetu watoto wasomagi. Hata kakianza kusoma kanakuwa kamwizi. Wale wao. Wale wao we. Kaka.
Nona gaka kangĩgũtũkia we gatingĩthiĩ wega.
Yeah?
Gaka. Uko eh? No kagĩrire kahoerwo gakomborwo. Tondu we mbeca iria ihĩtũkĩire moko maku nĩ nyingĩ ciĩkũ?
Kutunywa, kunyang'anywa.
Kunyang'anywa ndio mingi. Mnafanya kazi ya mabilioni. Uko na kitu? Zimeenda wapi? Geuka! Ambia mwenzako geuka.
Geuka.
Ndumwire garuruka, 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 mwire garuruka, mwire garuruka,
Geuka.
Geuka.
mwire garuruka, mwire
Geuka.
Geuka, geuka,
garuruka.
Geuka.
geuka.
Gĩkĩ nĩ gĩaku. Gĩkĩ nĩ gĩaku. Ĩra ndadi agaruruke. Ndumwire, mwire geuka baba.
Geuka.
Mwire geuka baba. Mwambie baba kuna shida mahali.
Nani huyo?
Kile kijana ya Pastor Kamau.
Kisimame hapo nikione.
Oka, oka, kuja, oka, oka kijana. Oka. Ambia dadi, hapo nataka kukuona. Ambia dadi, dadi kuna shida. Wewe unaijua? Unajua shida ya dadi? You know your problem ya dadi? Unajua? Eh? Mwambie geuka. Geuka. Mwambie geuka. Soma dadi, soma dadi. Angalia Kibiego, Kibiego juzi ameweka akaunti yake ikafika pesa mzuri anunue plot. Wakati anataka kununua ameshikwa na broker ingine hapa. Broker inampeleka kwa plot haina title, haina nini, hata kunyang'anywa. Isipokuwa ni Mungu ukinyang'anywa yote. Ndio Ngai ni mwega na kibali. Ingeenda. Yote ingeenda, yote ingeenda. Kibiego ukibaki bila kitu. Kibiego siku hiyo aliniambia the following day, pastor reke ngikwire. Kwa ucio ndirathire, wa mbere ni kũgũrũka ndute nguo. Aliniambia kwanza wazimu ikaingia nitoe nguo.
Alafu munisike.
Au munisike. Aliniambia hiyo Friday ingine ingekuwa ni mazishi yangu. Shida iko hapo baba. Ambia mwenzako geuka.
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 Mwambie geuka.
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 Shida iko hapo. Soma dadi, niko karibu kumaliza.
Mstari wa 4.
Leo si waashi, leo si, nataka kila mtu ajue shida yake.
Ndio.
Na ni ukweli. Si unaona vile wasukumaka watoe? Geuka, geuka, wadada geuka. Geuka, geuka, wamama geuka. Wachana na dhambi. Geuka, geuka, wadada geuka. Geuka, geuka, dada geuka. Wachana na milima. Hiyo milima achana naye. Hiyo milima achana naye.
Achana nayo.
Leo uko hapa, kesho uko Githurai. Hiyo kesho ingine uko Kawangware. Hiyo ingine uko Kangemi. Unataka kupima who is who.
Who is who?
Nani ako na unabii kubwa? Mimi sina unabii kubwa, lakini niko na neema ya Jehova. Hiyo peke yake. Hiyo peke yake.
Amen.
Sina hiyo. Hiyo mingi sina, lakini niko na neema ya Bwana. Nikikuombea unabarikiwa.
Amen.
Nikikuombea unainuliwa.
Amen.
Nikikuombea unabarikiwa.
Amen.
Mimi sishindaki na hiriki. Hapana. Mimi naenda pole pole, pole pole. Pole pole. Pole pole.
Pole pole.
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 Sina hiyo. Oh, yes, no. I was in university, Nairobi University. I graduated. I was lawyer. Roko mama zaka. Ambia mwenzako geuka.
Geuka.
Sio wewe, soma. Soma. Kijana yangu soma.
Mstari wa 4.
Ninakupenda, wewe uko na kibali, wewe hujarogwa.
Amen.
Na ukitaka kujua, uko na kibali.
Yes.
Sio nikienda mahali na kuitaka kwa gari yangu. Hiyo si kawaida. Kuingia gari yangu si kawaida. Ni kibali. Kuna mtu hana kibali. Hata ukimkuta kwa barabara huwezi mpatia lift na sikukataa. Unasikia roho yako hii? Kuna mtu mwingine hata akikuja hapa, pastor, tumelala njaa. Pastor, hata watoto, pastor, pastor. Natoka naenda mwingine. Sikupenda kwangu. Mwingine amekuja tu hata hajaongea, patia huyu unga, patia huyu unga. Patia huyu 5,000. Ni kibali. Ni kibali. Ramura tagu ni maga indi muroge. Ndumwire, mwambie kweli hata mimi nimejua nimerogwa. Sina kibali. Mwambie sina kibali. Eh? Sina Na wengine ni kunyang'anywa.
Kibali.
Ukikopesha mtu aurudishiagwi. Eh?
Au kukopwa, unakopwa sana. Ukipata pesa unakopwa, ukipata pesa unakopwa, ukipata na watu warudishagi. Tishagi na alikwenda hiyo pepo ya kukopwa.
Kweli sana.
Kukopwa. Tisha, hey, tisha, naye tisha, hey, ke, tisha, hey, ke, hey, tisha. Ngemwira utiga ũrimũ, nĩ ũgũthĩna. Nĩ ũgũthĩnia mũthee. Ni roho mbaya itakuwaga hivyo. Wakati uko na pesa simu huwezi tulia. Ingine ni simu ya Pastor Raphael, haituliagi. Kwanza akiwa na pesa, kila mtu Pastor Raphael, mtoto ana shule, naye Pastor Raphael ting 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 ting.
M-Pesa.
GEUKA!
Geuka.
Geuka.
Geuka, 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 geuka.
Geuka. Geuka.
Na wengine hapa hawezi ona hata kasichana ya mtu, kama mtoto kama mtu. Akiona tu kasichana nyuma katoka. Na ni mzee. Amezeeka. Tigo ulimo. Mwambie washa ujinga.
Wacha.
Mwambie hivyo. Mwambie tulia.
Tulia.
Mungu anataka kukupeleka, ndio umezunguka sana, ndio umezunguka sana. Ndio unaona ukianza kitu inaenda chini. Ukianza kitu inaharibika. Kuna shida. Kila mtu ako na shida hapa. Everybody have a problem. Lakini mkiambiwa tujikoboe, ati pastor 1000, 1500. Niki koni kukoboa. Hiyo ni kujikoboa. Hiyo ni kutolea Mungu. Hapana. Fikiria vile unafanya. Fikiria. Unakuta hata kwetu, hata muoe mabibi wazuri wazuri, hata wanaume wakuoe bibi, wanaume wazuri, hawezi kaa na ndoa. Hawezi. Kiroho kingine kinakuja tu kinamtoa kwa nyumba. Na wengine ni mahasira. Ulizaliwa kwenyu na kaka tu hivi, hata mtoto akipita. Kwanza wale watu wapendi kutoa. Hata jioni mtoto akikula chakula anasikia uchungu. Na ni mtoto wake. Na mko hapa. Mko wapi?
Hapa.
Mko hapa. Hata pengine jana ulifanya hivyo, unajijua. Hata mama akivaa nguo unamuuliza, "Guy, ni pesa yako unanunua hii nguo mpya hii hii hii. Hii na hii nywele." Hata unasikia kushoma hiyo nywele. Tigori mo. Soma dadi.
Mstari wa 4.
Chairman.
Mko karibu kupita katika nchi ya milima ya Seiri, nchi ya ndugu zenu wazawa wa Esau.
Aha. Aha. Uzao wa Esau, Esau alikuwa ndugu ya Yakobo. Mko karibu kupita kwao. Kwa hivyo kitu moja, ujue Esau ako pale anakula. Anakula. Nĩkĩ Gĩthĩnji ũrarĩra? Gĩthĩnji nĩkĩ ũrarĩra? Tia kũrĩra, nĩguo kũrĩ. Gĩthĩnji nĩguo kũrĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Tia kũrĩra. Gũthiaga ũguo. No nginya ũmenye thĩna harĩa ũrĩ. Gĩthĩnji arĩrire. Gũthiaga ũguo. Unaona? Wanapitia kwa ndugu zake. Esau ako pale, hajazunguka. Esau hajazunguka. Na ana ahadi. Shida sio ahadi, my brother, ahadi iko. Esau ana ahadi. Esau hatakubarikiwa na baba yake. Baraka yake ilichukuliwa na Yakobo. Imeenda, lakini Esau tu ako pale. Ameenda tu amepigana na maadui, mlima amepata. Na yeye sasa unataka kwenda pale kukaa na siku wako, toka kwa wenyewe. Ambia mwenzako toka kwa wenyewe.
Toka kwa wenyewe.
Toka.
Toka kwa wenyewe.
Toka kwa wenyewe.
Toka.
Toka kwa wenyewe.
Toka kwa wenyewe.
Njia si yako hiyo, wachana njia za wenyewe.
Wachana nayo.
Pitia iliyo yako.
Rasaka.
Soma dadi usikie.
Hao watawaogopeni, lakini muwe na tahadhari.
Na ati wataogopa, lakini muwe na tahadhari, muwe na tahadhari.
Tahadhari.
Muache wewe uwe na tahadhari. Yes, watawaogopa. Wanajua umebarikiwa, wanajua kule unasomaga, wanajua ni muombaji, lakini jua tahadhari.
Tahadhari.
Kuwa tahadhari. Soma.
Msipigane nao.
Msipigane na wao. Vita sio yako. Ambia mwenzako acha kupigana na watu.
Achana kupigana na watu.
Wachana na vita.
Achana na vita.
Wachana na vita.
Vita.
Alafu pastor.
Kwa sababu sitawapeeni sehemu yoyote ya nchi yao. Sitawapeeni hata mahali padogo.
Hata mahali kidogo sitawapatia. Milima yenyewe hautapatiwa. Ambia mwenzako achana milima ya wenyewe.
Achana na milima yenyewe.
Leo ndio thina ukiri. Hapa ndio shida iko. Hapa ndio shida iko. Wewe unataka kwenda kwa milima sio yako. Hiyo milima hakuna siku utabarikiwa. Hakuna siku utabarikiwa, mlima sio wako. Acha nikwambie kile kilifanya hata watu warudi na shida hapa wakati tumetoka corona ni kwa sababu walienda kwa milima sio yao. Maandiko imesema hiyo milima sio yenyu, ni ya ndugu yenu akina Esau, na mkienda pale sitawapatia hata kitu kidogo. Wacha nikuulize, Mungu si ni mmoja? Si Mungu ni mmoja?
Si Mungu ndio anapeanaga?
Ndio.
Eh? Lakini amekataa waende wakachukue milima ya wenyewe. Amewaambia wataogopa. Yes, mtaogopwa, lakini wachana na milima ya wenyewe. Wachana na milima sio yako. Wachana na milima, kitu sio yako wachana naye. Baraka sio yako, wacha kutafuta. Wacha kupanda kwa milima sio yako, kaa kwa milima yako. Hujafika. My brother, wachana hiyo. Soma pastor wasikie.
Nchi hiyo ya milima ya Seiri
Milima ya Seiri,
nimewapa wazawa wa Esau
Nimeapa wazao wa Esau,
iwe mali yao, Mkitaka chakula au maji kutoka kwao, lazima mnunue.
iwe mali yao. Mkitaka chakula au maji kutoka kwao Lazima mnunue. Kwa hivyo kama unaigwa milima yenyewe washana naye, ndio uliona mashida inakuandama. Milima ya wenyewe. Hata maji mkitaka mlipe, hata chakula mkitaka mlipe, msiende kwa milima ya wenyewe. Wacheni na milima ya wenyewe. Kila kitu mlipe gharama. Mungu hataki uende kwa vitu ya wenyewe. Mungu hataki uende kwa ofisi sio yako. Mungu hataki uingie kwa mambo sio yako. Kaa kwako. Mnanishika?
Ndio.
Kaa kwako. Tulia. Tulia mpendwa. Akawaambia hata maji, maji peke yake msichukue, mlipe. Kama mtakunywa mlipe. Kama ni chakula mlipe, msiguze. Alafu wacha msikie.
Basi kumbukeni jinsi Mwenyezi Mungu
Basi kumbukeni jinsi Mwenyezi Mungu Mungu wenu Alivyowabariki.
Mungu wenu alivyowabariki.
Sikia, God, thank you very much. Kumbukeni vile Mungu alikuwa amewabariki. Kumbukeni vile amewapigania. Kumbukeni mlikuja na corona. Kumbukeni mlikuja na kansa. Kumbukeni mlikuja mumerogwa. Kumbukeni mlikuja bila watoto. Kumbukeni mlikuja bila kazi. Kumbukeni mlikuja na mapepo ya majini. Kumbukeni vile niliwafanyia. Mungu anasema kumbukeni. Kitu ya kwanza, ukienda kwa milima ya wenyewe, Mungu ukukumbusha umekosea. Ngai nĩakũririkanagia ũrĩa agwĩkĩire na kũrĩa ũthiĩte ti gwaku. Kule amekutoa na kule huko si kwako. Anakukumbusha, kumbuka nimekupigania. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka. Kumbuka kule nimekufanyia. Kumbuka ile nyumba uko naye ni nani alikupatia. Kumbuka hiyo gari unatembeaga naye. Kumbuka hiyo biashara.
Ndio.
Kumbuka tulikuwa na wewe, ungekuwa umekufa nikakuweka uhai.
Kumbuka. Ndio.
Kile kimetusumbua ni kusahau. Tunataka kupanda milima sio yetu. Toka kwa milima ya wenyewe. Hata ukienda pale hakuna siku utafaidika. Badala ubarikiwe ni gharama utalipa zingine. Maandiko imesema hata maji mlipe, hata chakula mlipe. Hebu nikuulize my brother, umelipa gharama hapa, alafu kalipe gharama nyingine ndio ubarikiwe. Utakaa miaka 100 ukizunguka. Hawa watu walikaa miaka ngapi Pastor Mathenge kwa jangwa hapo?
40.
Miaka 40, 40 years hapo tu peke yake kwa hiyo milima hapo, hapo 40 years. Mahali wangeenda siku ngapi? 40 days. 40 days ndio wangetembea. Ndio wangetembea wapite. Lakini walizunguka 40 years.
40 years.
Kwa sababu ya kwenda milima wenyewe. Mungu amekasirika, amewaacha. Wamezunguka. Pastor Kamau alisema kuna wakati Mungu anajifanya haoni na anaonaga.
Kweli.
Kuna wakati Mungu anajua mlima wake. Alinyamaza. Alinyamaza mpaka wakashoka kwa sababu ya kwenda milima sio yao. Waliposhoka, walipotembea, mambo imeharibika, Mungu akawakumbuka, akawaambia kumbukeni, geukeni, turudi bado kaskazini, tutembee na nyinyi. Osoma Pastor Mathenge. Shida iko hapo. Pastor Mathenge?
Yes.
Shida iko wapi?
Iko hapo.
Kama ni kujikoboa, hujajikoboa.
Kweli. Hapo ndipo.
Hapo ndipo. Shilingi? Shilingi?
Shilingi.
Ifanya nini?
Irudi.
Ikubali?
Mfuko.
Good.
Hapo ndipo.
Hapo ndipo. Shilingi ikubali. Ukiangalia pengine Esther anakuuliza basi niki kaiko hana atia?
Niguo.
Niguo kuragia?
Niguo.
Tulikuwa na 300,000 siko wapi?
Yes.
Ndio.
Ni milima.
Hata siku hiyo hata kama ulikuwa unamuita sweetie sweetie na sahaulika. Unajifanya umeenda kulala mapema. Sikupenda. Esther, sikupenda.
Ni milima.
Ni milima. Ni milima.
Niongelee.
Ni milima.
Mwambie dadi, mwambie hapo.
Ni milima, ni milima. Alafu naye Esther akapanda yake. Akaenda kwake na ukaenda kwako. Mkikutana milima inapigana. That's a big problem.
Yes.
Unajua kuna mtu tu ako kibali. Hebu jiangalie. Wewe uko na kibali. Ukirora wega, uko na kibali. Wewe ukiangalia mzuri uko na kibali. Ukiangalia, umeshapita hivi mtu akakwambia shika hii 10,000. Hivi tuongee ukweli. Umeshaipata. Umeshaipata. Uone mtu amekwambia leo nimekununulia suti. Leo nimekununulia chakula. Umeshaiona. Umenunuliwa.
You have problem.
Ikijilete. Ikijilete.
Atakachogera kwira atia? Kisoya amekwambiaje Pastor Mathenge? Usinipishe. Amekwambiaje? Ndujire.
Ameniuliza kama nimewahi ahidiwa ng'ombe.
Umeshaiahidiwa? Wacha niwaambie ukweli. Wacha niwaambie. Sasa nitawaambia ukweli. Tumetembea na watumishi wote na si mahali pamoja. Tumetembea na wao.
Na
Wacha niwaambie ukweli. Tukienda tunakaa chini. Tumeenda kuona pengine vile watu wa mtu anashuka ng'ombe vile anafanya, nawaambia kuje ndio muone vile kazi inaendaga. Tukifika huko, haya tumepatiwa kashai. Kumaliza. Pastor, kujeni nionyeshe mali. Unaona mang'ombe yangu eh. Wewe pastor nimekupatia hii ng'ombe mbili, wewe apostle nimekupatia hii mbili, wewe teacher moja nimekupatia hii moja. Hawa wengine watumishi tu. Kaiguthia kati kaiguthia. Kwani kuna kuagaje? Kuna kuagaje? Kuna kuagaje? Kuna Ndio kweli Pastor Mathenge.
Hapo ni ukweli. Ni ukweli kabisa.
That's the truth. Kicho hujauliza baya. That's the truth. That's the truth. That is true. That is true. Mbele ya Mungu na si mahali pamoja.
Si mara moja.
Tumeenda mahali mangapi Pastor Mathenge?
Nyingi sana.
Wewe umeshaipatiwa?
Hata nguruwe.
Kembiego kesho Kembiego ulipatiwa? Muriithi ulipatiwa? Pastor Rafa ulipatiwa? Hata kuku. Hata kuna mahali tulienda. Pastor hii kuku tano uende kwa kule. Pastor Apostle uende kwa kule. Hao inaweka.
Mwingine ni mchungaji wa ng'ombe anakuambia mchungaji kuja nikulipie ndege uende.
Anaambia nilipie ndege. Mwingine ananiambia pastor nikununulie malori. Tuko na wao. Hata kipio kaniuliza kaiguthia kati. Kuna kagaji. Niki. Si pastor tunahubiri na wewe. Sasa kila siku wewe nahubiri na mimi nahubiri. Niki kaithi niki. Kimera thina tikedo tika kuthaka. Ni milima inaleta shida. Hata kipio anasema nini?
Kipio anasema Au wanatoka na tubu.
wanatoka na chakula. Hii mambo nataka sisi wote mbele ya Ngai niwaambie ukweli.
Ndio.
Lazima wacha niwaambie, tukiruka mwaka Mungu alisema wale watasimama na hii madhabahu na watatolea Mungu hiyo mwaka wa shida, tutabarikiwa. Yeye mkaona ni bure. Baadaye mkuja hata mtume na simu, mnaanza kwenda kwa milima ingine, mnatupeleka huko. Mkirudi kwa pastor, Niombe, kazi iko wapi iliisha? Pastor, pesa sina. Shida. Shida ni milima.
Milima.
Geuka. Ukiambia ujiko, Unakasirika. Ambia mwenzako unakasirika.
Unakasirika.
Unajua kuna watu hapa hata hawezi kubali kutoa pesa bwana yake akimuona au bibi yake akimuona. Anatumaga watoto. Na kama si mtoto anaweka kwa account. Juu atapigiwa kelele jioni. Atapigiwa kelele Jioni.
jioni.
Wewe jifichage, usikubali mzee ukiona ni mchoyo na hataki kukombolewa. Wewe jifiche, weka kwa account, utabarikiwa. Pengine uliona mna mtu amerogwa na hataki kurogorwa. Wewe jirogore. Usitake ukimwambia, wewe chukua kampesa, ting, unatuma na una delete, una delete. Unajua kuna wasee broker anafanyaga ulale, anarudi kwa simu kuangalia message ambayo zimeenda za M-Pesa. Soma.
Basi kumbukeni jinsi Mwenyezi Mungu Mungu wenu
Basi na kema idolatheka. Hapo ndio shida. Shida, hata shida si kutoka Zimmerman. Shida si kutoka kwa hema. Unafikiri tumetoka kwa hema na watu wangapi hapa? Na Zimmerman. Na kuna mwingine anakuja. Hata tunasikia tu na watumishi. Jengeni hiyo kanyumba, mjengee kanyumba. Patia huyo pesa fulani ya kazi. Fanyia huyo kitu fulani. Na hakuna kitu anakufanyia. Unasikia tu kuna uzito wa kufanyia. Ni kibali. Ni kibali. Wewe acha nikuambie, tafuta hii mlima. Tafuta na kukubali mlima ni kukubali kujikomboa kwa hiyo mlima, ni kujipatanisha na hiyo mlima, ni kujikalisha na hiyo mlima, ni kusema I want to do a covenant with that mountain ndio nibarikiwe. That
Kuna mahali hujaongea, hujamalizia mzuri. Wale watu wanakaa karibu na watumishi.
Hapo, Wale wako karibu na watumishi, hapo nilisema, Hapo apostle.
Hapo hapo hujaongea.
wako na shida.
Hapo ndio shida iko.
Kitu ya kwanza ni kuzoea mafuta. Kitu ya pili, kitu Ya pili, wale wako karibu na watumishi wanaonaga ni pastor wanatolea pesa.
Ya pili.
Number 3, wale wako karibu na watumishi wakati wote, wewe uko hapa karibu, acha nikwambie hapa. Either mambo ni mangapi? Na niliwaambia vijana, kuna wengine wamebarikiwa, kuna mwingine hawezi barikiwa kwa sababu hata juzi tumeenda safari na kina Pastor Mathenge. Tukirudi kuna mtu Asha, ni mtu sema acha ni Asha. Tukampatia lift kwa gari yangu tukamweka nyuma. Alikuwa kwa gari nyingine tukamweka kwa gari yetu hapo nyuma. Akifika huku akakutana na mtu mmoja wetu. Ile maneno aliongea, ukweli wa Mungu ni kitu hatujaongea. Anatafuta maneno. Kuna watu wako hivyo, hata mama Achas. Unaona mama Achas? Hawa mnaona hawa. Hawa wengine kile kimefanya wakosa kubarikiwa ni hiyo. Hakuna kitu kingine. Na kutoa watu kanisani. Hakuna kitu kingine, usidanganywe. Wale wako karibu na watumishi kubarikiwa ni shida. Akiona pastor amevaa suti. Kuna mhubiri Pastor Mathenge, Pastor Rafa aliniambia walienda mahali akahubiri akasema wakati alihubiri ati alikutana na mtu mmoja akamuuliza, "Wewe baba, ulienda wapi?" "Ah, mimi nilisema kanisa sitarudi." Ukiangalia pastor au father, umuone vile anavaa suti saa yote, siwezi tolea mtu pesa. Ati alimwambia, "Wewe nugu." Acha nikuambie ukweli. Hautolei pastor, hautolei na usinitolee.
Ndio, pastor.
Usinitolee. Usifanye nini?
Usinitolee.
Usinitolee. Mpendo, atafuta baraka yako. Mimi niko na kibali ya Jehova. Wacha nikuambie ukweli leo. I have the grace of God. Na ukitaka kujua, uliza akina Pastor Rafa na Mathenge, waulize.
Kabisa.
Mimi naweza kaa hivi mpendwa. Usikie mtu ameniambia, "Pastor, nimekuwekea milioni 1." Nimekuwekea?
Milioni 1.
Waulize wako pale.
Kweli.
Ndio.
Wako pale, wako ng'ambo, wako pale.
True.
Wewe umewekewa na nani? Hata nawaulizaga, kwani nyinyi watumishi hamjai niletea hata shilingi 10 mniambie mmewekewa? Oh, iliwe tutale. That's the truth.
Kweli.
Ninawaitia, naambia iko hapa.
Ndio.
Nitawagawia.
Unatugawia.
Hata wiki hii nimewaambia kuna kitu nitawafanyia mzuri.
Yes. Yes.
God is coming.
God is
My
Yes.
coming.
brother, wewe ndio nataka utafute baraka yako. Wewe ndio nataka utafute baraka yako.
Yes.
Ndio.
Yes.
Wewe ndio nataka ubarikiwe.
Yes.
Wewe ndio nataka uinuliwe.
Yes.
Ndio.
Hii mlima ijarogwa.
Yes.
Hii mlima iko na baraka.
Yes.
Oh
Ndio.
Hii mlima iko na baba.
yes.
Hii mlima iko na mafuta.
Ndio.
Yes.
Hii mlima haraka mazakara baba.
Oh yes.
Roko mashakara babo.
Yes.
Hey! Tafuta Jehova.
Yes.
Sharia Ngai.
Sheria Ngai. Uone vile Mungu atakufanyia.
Ndio.
Ndio sharia mundu.
Hii mlima iko na Jehova.
Ndio.
Yes.
Umetakataka sana.
Eh?
Geuka.
Geuka.
Geuka. Kutangatanga inafika mwisho.
Kama kazi yako ni kupiga kazi ya Mungu.
Yes.
Kama kazi yako ni kupiga watumishi.
Yes.
Kama kazi yako ni kupiga madhabahu.
Yes.
Geuka. Geuka.
Geuka.
Geuka leo.
Geuka.
Geuka leo, geuka.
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 Pastor Mathenge, masaa imeisha. Soma umalize hapo dakika moja.
Basi kumbukeni jinsi Mwenyezi Mungu Mungu wenu alivyowabariki katika kila jambo mlilofanya. Aliwatunza mlipokuwa mnatangatanga.
Aliwatunza wakati mlikuwa mnatangatanga, halafu
Mnatangatanga katika jangwa hili kubwa.
katika hii jangwa ya corona, hii jangwa ya corona ya miaka 2 niliwatunza wakati mlikuwa muna tangatanga, halafu we Pastor Mathenge, hii maisha umepitia kutangatanga.
Tangatanga. Amekuwa pamoja nanyi.
Mungu alikuwa na wewe. Haungekufa.
Rudia hapo. Rudia hapo sasa.
Hii miaka yote umetakataka.
Ndio.
Uko Nakuru, ukaenda Thika, Thika mkauza nyumba, Nakuru,
Thika, Nairobi.
Nairobi. Mungu alikuwa na nyinyi.
Ndio.
Ndio Mungu tu ile neema kadogo alikuwa na yeye. Sasa anataka kukubariki.
Amen.
Anataka sasa ugeuke.
Amen.
Geuka, ambia mwenzako geuka.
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 Kuna watu hapa wamezunguka Nairobi yote inawajua. Nyumba zote zote zote. Kuna dada moja hapa Asha. Hakuna area hajaenda. Akienda akatoka Zimmerman, akasema Zimmerman ni kubaya. Akaenda Kiambi, Kiambi ni kubaya. Akatoka hapo akaenda Mwihoko, huko sitaki. Akatoka hapo ako Juja, huko sitaki. Kurogwo ni roho chafu. Geuka.
Geuka.
Ambia mwenzako geuka.
Geuka.
Ndio mwire akaruke, mwire akaruke. Mwambie geuka, maina geuka.
Geuka.
Mwambie wewe, geuka, geuka, geuka. Ambia hiyo mwingine, ambia hiyo mwingine. Hata hapo nyuma yako, nyuma yako. Geuka. Maliza Pastor Mathenge.
Amekuwa pamoja nanyi miaka hii yote 40
Hii miaka yote 40.
na hamkupungukiwa kitu chochote. Hivyo tuliendelea na safari yetu, tukawapita ndugu zetu wazawa wa Esau ambao waliishi Seiri.
Hivyo
Tukaiacha nyuma ile njia ya Araba na pia miji ya Elathi na Eslon Geberi.
Tukapita hiyo milima yote ya Esau yote, alafu
Kisha tukageuka.
Pia tukageuka. Sema kugeuka.
Kugeuka.
Sema geuka.
Geuka.
Tukageuka alafu
Yes.
Tukafuata njia ya kupitia nyika za Moabu. Mwenyezi Mungu akaniambia, usiwasumbue watu wa Moabu,
Mungu akaniambia, usiwasumbue watu hao.
wala usipigane nao, maana sitawapeeni sehemu yoyote.
Wala usipigane na wao, maana sitawapea hiyo mlima, sio yenyu. Mwambie mwenzako huko si kwenyu. Mwambie huko ulikuwa umeenda si kwenyu.
Si kwetu. Si kwetu.
Huko si kwenyu. Ndio huko si kwenyu. Hiyo mlima ulikuwa umeenda si yenyu. Mwambie huko si kwenyu. Alafu maliza.
Ila eneo hilo la Ari nimewapa hao wazawa wa Loti liwe mali yao. Hapo zamani hiyo nchi ya Ari ilikuwa imekaliwa na watu wengi. Mstari wa 11. Kama vile Waanaki, watu hawa walijulikana pia kama Warefai.
Amen. Hata hiyo kile tutaenda kusoma nyumbani, masaa imeisha. Nataka nikuambie hivi. Mungu amekulinda. Mungu amekuwa pamoja na wewe. Mungu amekutendea mengi. Lakini kuna mahali kuna shida. Kuna spirit imekufuata. Kuna roho inafuata kwenyu. Kuna pepo inafuata kwenyu. Kuna mtu mmoja aliniambia, na sitaki kusema ni nani, na Pastor Mathenge hata Apostle ni mashahidi. Akaniambia kwao mtu akijenga nyumba lazima anyang'anywe. Lazima anyang'anywe. Lazima anyang'anywe. Nataka nikuambie leo, please my brother, hiyo shida imekufuata. Kuna mlima ulipanda. Aidha kwenyu kulikuwa na mlima ya uganga, kulikuwa na mlima ya uchawi, kulikuwa na mlima ya mnabii mkora, kulikuwa na mnabii msherati, kulikuwa na mnabii wa laana, na ukapitia pale haukuwa kwenyu. Geuka. Ambia mwenzako geuka.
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 Geuka. Mwambie geuka.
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 Kwa sababu kila mtu ako na shida yake. Kila mtu ako na shida yake. Nimetaja watumishi. Mimi najua hizi nipiga, nimewaguza. Nimewaguza. Ndio sasa tukifika Januari tukiruka mwaka, wakuje na dhabihu ya kuambia Mungu kutoka leo hii miaka tumekataa ya kusunguka.
Yes.
Amen.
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 Tumekataa miaka ya
Kuzunguka.
Usiruke.
kusunguka. Nataka nikuambie na utafakari, na nimesema uangalie ndani ya maisha yako. Kuna kitu inawasumbuaga. Kuna kitu inawasumbuaga kwenyu.
Kweli.
Kuna kitu kila mtu ako na shida kwao, inawasumbuaga kwao. Na hiyo kitu wewe mwenyewe lazima ukubali kuitoa.
Kweli.
Ukubali usiku. Wacha nikuambie, deliverance na unabii hiyo inakuaga 70%. Ingine 30% ni yako wewe mwenyewe uitoe. 70% ni yako. 70 ni ya Mungu na Roho Mtakatifu. 30% ni yako mwenyewe ukubali kutoa. Kama wewe ni msherati, lazima ukubali kutoa usherati. Kama wewe ni malaya, lazima ukubali kutoa umalaya. Kama wewe kwenyu mumerogwa, lazima ukubali kutoa uganga kwenyu wewe mwenyewe. That usidanganywe. Wakati, na nikimaliza, wakati Lazaro alikufa, Yesu hakwenda kutoa mawe. Aliambia akina Maria na Martha, toeni, ondoeni mawe. Ondoeni.
No.
Akaita Lazaro. Alipotoka alikuwa amefungwa mikono. Akawaambia fungueni. Hiyo si kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ilikuwa kumfufua. 70% ndio ilikuwa gumu ya kumwambia toka na ufufuke. Ingine 30% ni yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio utaondoa. Sikudanganyi. 30% ni yako, ni wewe utaondoa. 70% Mungu ako tayari, amekuambia geuka. Nchi iko, baraka iko, maisha iko mazuri, manyumba iko, magari iko, ndoa iko. 70% amekuahidi. 30% lazima uondoe. Kama hawangefungua Lazaro, hangetembea. Kama hawangeondoa mawe, hangetoka.
Yesu alikuwa na uwezo kuambia mawe itoke. Nikuulize swali moja nikimaliza. Kuambia mtu toka kwa shimo na kuambia mawe toka, ni gani iko rahisi? Eh? Ni kuambia mawe. Kuambia mtu fufuka na kuambia mtu watu fungua miguu, ni gani iko ngumu? Eh? Ninyi nauliza mnirudishie. Eh?
Ni kuambia mtu fufuka ndio mzito.
Ni kuambia mtu fufuka ndio kubwa. Miguu kufungua, hata sitachukua tu kapaka ukata hiyo kamba itoke.
Hao wameibiwa mawazo. Wameibiwa mawazo.
Yes. Mimi nataka niwaambie ukweli. Watu wa mashini, shida kubwa Mungu ameifanya. Ile imebakia 30% ni yako. 30% ni yako. Sikudanganya. 30%. Tawidhudhurie katika moyo wako. Rudia moyo wako. Ujue shida yako iko wapi. My brother, my sister. Kila mtu anajua shida yake. Ukijua shida yako itaondoka na utabarikiwa na utainuliwa. Nataka nikuulize swali. Na ile swali nitakuuliza simple question. Katika hii mambo yote nimekuambia ugeuke, kuna jambo inakusumbuaga na hii jambo imekufuata miaka yote na imefanya ukose kufikia baraka yako. Uko na hiyo shida, inua mkono juu. Inua mkono juu. Inua mikono juu. Kila mtu ako na shida inamsumbuaga. Iko na shida inamsumbuaga. Mpendwa, nakuambia 70% hiyo ni ya Roho Mtakatifu. Na Roho ako tayari kukusaidia. Ako tayari kukusaidia. Saa hii nikikusimama hapa 70% Roho wa Mungu atanisaidia. Hii ingine ni yangu na mwili wangu, vile nitajaribu kuipatia nguvu nisimame niongee na watu masaa 5 bila kuchoka. Ya roho iko, lakini kuna yangu ya mwili ya 30%. Ya roho ikiondoka, hata naweza simama hapa nikose kitu ya kusema. Ni kweli au ni uongo? Hata wewe 70% Mungu alikuahidi. 70% Mungu ametembea na wewe. Geuka ujue shida iko wapi. Ukijua hiyo shida nimekupatia mwezi moja ya Disemba yote utafakari. Tukifika Januari tukiruka mwaka, ambia Mungu nataka leo. Wacha hii uchungu na kuoga naye. Nikisikia nataka kutoa ninakataa. Nataka nitoe hiyo roho ifike. Simama na miguu yako. Simama. Simama na miguu yako. Mimi sitaki uvuke kidole na uvuke kidole na kaba, ati uvage slippers ndio watu wajue ni miguu iko na shida na ni kurogwa. Nataka urogorwe, eh? Na ndio tunahubiri sisi wote. Pastor Rafa anakuja anafundisha, huyu mwingine anakuja anafundisha, Pastor Mathenge anafundisha, lakini kwangu ni uende mbinguni na ubarikiwe hapa. Hiyo ndio maono yangu. Nataka ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, kuna roho na kuna mlima nilitembea. Nimesuguka sana, lakini leo nimejua shida yako. Mungu, naomba unisaidie nisikae kama Yakobo. Aliahidiwa lakini aliishi na shida. Naomba hii roho iniondokee, nibarikiwe na niinuliwe katika jina la Yesu. Nimeomba na nimeamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea watoto wako Jehova, wale wajaokoka waokoe, wale Baba wameokoka na wameahidiwa, lakini kuna mambo inawasumbua. Naomba kuanzia leo waanze kutafakari katika mioyo yao, na hiyo roho Baba ukiwaondolea watapata kibali mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka nikualike hapa kwetu kanisani. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jelo Complex na TRM. Jumanne na Jumatatu tumekuwa na huduma. Ukikuja kuanzia saa 1 tutakuwa pamoja na wewe na Mungu atakuongea na wewe na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena ningetaka nikualike hapa Jumapili kuanzia saa 1 ndio tunaanza service ya kwanza. Service ya pili ni kuanzia saa 4 na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ningetaka tuzidi kuombea Kenya. Mungu atuzidi kutupatia mvua, azidi kuleta umoja na azidi kuleta amani, na Mungu anaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe na wewe.
Na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunainua kazi yako mikononi mwako Mfalme, tunainua kanisa mikononi mwako, tunainua taifa la Kenya mikononi mwako Jehova. Tunaombea Mfalme kila mmoja Mwenyezi Mungu, wale wako hospitalini, wale wako manyumbani, wale Mfalme Mwenyezi Mungu wako magerezani, Baba tunaombea watoto yatima, tunaombea wamama wajane Mfalme wa majeshi, tunaombea wale wamefungwa magerezani Baba ukawafungulia katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Baba wale wanapagawa na mapepo Baba ukawakomboa. Tunaombea Baba Mfalme wa mama ambaye hawana watoto ukawapatia watoto. Tunaombea nchi yetu Baba ukaweza kuletea moja na kuletea amani. Tunakuomba Baba ukatupatia viongozi wanakupenda, wanapenda kanisa na wanapenda mwili wa Kristo. Baba tunaomba Mfalme Mwenyezi Mungu ukazidi kutupatia mvua ya baraka ili nchi yetu Baba ikaweza kupata Mfalme Jehova Mungu chakula ya kutosha. Baba tunakushukuru kwa sababu unazidi kutenda mema na ushindi utukufu wako na kuonekana. Tunaomba Mwenyezi Mungu ukasigira Kenya yetu na mafuta ya Roho Mtakatifu, ukaizingira kwa damu ya Yesu Kristo Baba, ili Bwana majeshi Baba mambo ya kuchoma mashule ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ushindi na utukufu wako katika nchi ya Kenya, na Baba ukisimama utukufu wako uonekane, jina lako linaenda kutukuzwa na hata kuinuliwa, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tunaomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wakati mwingine. Shalom, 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 shalom. Amen, amen, amen.
Sifa na utukufu.